Katika hali ambayo inaonekana bado ni vita ya maneno baina ya Irani na Marekani, kamanda mkuu wa jeshi la Irani amekejeli madai ya maadui zake, yaani Marekani pamoja na Israeli, ya kuto kushindwa, huku akisema kwamba maadui hawakutarajia nchi hiyo kuonyesha uthabiti kama huo mbele ya mkusanyiko mkubwa wa kijeshi katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Aidha, kwa kumnukuu kamanda huyo amesema kwamba maadui wanadai kuwa hawawezi kushindwa, lakini haya ni madai tu na ni madai ambayo ni ya uongo. Meja Jenerali Amir Hatami alisema hayo wakati wa hafla ya kuhitimu katika chuo kikuu cha kamandi na wafanyakazi cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC huko mjini Tehran mnamo siku ya Jumatatu. Na aliongezea kwa kusema kwamba adui hakutarajia kukumbana na uthabiti kama huo licha ya kupeleka meli za kubebea ndege vita na silaha za kutosha katika upande wa Mashariki ya Kati. Meja Jenerali Amir Hatami ametoa kauli hiyo huku Marekani ikiwa imetuma meli mbili za kubebea ndege, yani meli ya USS Abraham Lincoln pamoja na meli ya USS Gerald R. Ford pamoja na ndege nyingi za kivita, bila kusahau mifumo ya makombora. Lakini Amir Hatami alisema kwamba mkusanyiko wa vitendea kazi hivyo vya Marekani kwa upande wa Mashariki ya Kati unamaanisha kwamba Marekani ilikuwa na lengo la moja kwa moja kudhoofisha hatua kwa hatua taifa la Irani na kuwadhoofisha watu wake. Lakini Hatami ameongezea kwa kusema kwamba adui anaamini kwamba tuko katika hali ya udhaifu mkubwa sana na kwamba anashikilia sehemu ya mkono wetu wa juu, kitu ambacho amekosea mahesabu, alisema Hatami.